Tumeshuhudia wakiwa watu wanapewa kadi za kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakidaiwa kwamba wametoka CCM na wanapewa kiapo cha kuwa wanachama na wanakiri kwamba ninajiunga nikiwa na akili timamu. Je, unaamini kwamba hili tukio umelipokeaje?
Mimi ninakubaliana kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioko kwenye vyama vya upinzani wenye umri kama ule walitokea Chama cha Mapinduzi wakaenda kwenye vyama vya upinzani,
Pale inaweza kawa ni mawili, inaweza ikawepo ni tukio la kutengenezwa, likawa tu ni tukio kwamba unajua sherehe unapoisherehesha lazima watu waone.
Mambo makubwa, mafuriko ya watu wamejaa na walikuwa na hamu, wananchi walikuwa na hamu ya kuona mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumeshuhudia watu, idadi ya watu wengi wakihamia na wakidaiwa kuwa wametoka Chama cha Mapinduzi, na wengine kwamba waliokuwa Chauma wameomba kurudi, lakini wamepewa utaratibu mgumu. Lakini yote ya yote tutakwenda kusikiliza kutoka kwa wadau hapa studio, wachambuzi wetu nguli. Tutakuwa na Alex Mwamtobe, huyu ni mchambuzi mbobevu wa siasa za kimataifa pamoja na migogoro ya kimataifa. Pia tutakuwa na Justin Anthony Kashililika, yeye ni mchambuzi mbobevu wa siasa, historia na uongozi. Mheshimiwa Alex Mwamtobe, umeangalia yaliyotokea huko Rukwa au Sumbawanga, jimbo la Nkasi pale Kilando. Mheshimiwa Aida Khenani aliyekuwa mbunge wa jimbo la Nkasi akipokelewa kwa vikubwa, lakini si tu hivyo, yeye amewapa kadi watu wengi na kuwaapisha. Umeshuhudia tukio hilo?
na nimeshuhudia.
Wewe kwa mtazamo wako unalionaje?
Nafikiri sasa naweza nikasema kwamba nchi imefunguka baada ya chama kikuu cha upinzani Tanzania kufungiwa kufanya siasa zake takribani siku 310.
Ndiyo.
Sasa hatimaye mahakama imeweza kuruhusu chama cha kikuu cha upinzani kiendelee kufanya siasa zake. Sasa tumeshuhudia sehemu mbalimbali wakifanya maandalizi au wakifanya mikutano yao ya ndani, na tumeona namna gani wameweza kupokelewa. Mimi binafsi nimegundua kwamba Tanzania wana kiu ya kusikia kutoka kwa viongozi wao ambao ni viongozi wa Chadema. Leo hii tunazungumza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kaskazini Aida Khenani, lakini pia ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa ule wa Rukwa. Sasa leo alienda kukutana na wananchi kama mwenyekiti wa BAWACHA katika ule mkoa wa Rukwa, na amepokelewa kwa kishindo sana. Tumeona umati mkubwa sana wa watu ukimpokea barabarani, ukimshangilia, lakini tumeona nyuso na furaha, shamra shamra za watu, mioyo yao ikifunguka, na tumeona hotuba nzito sana ya mwanadada Aida Khenani. Ni mwanadada mmoja shupavu sana, mimi ninamuelewa na ninamkubali sana.
Mheshimiwa Justin, umesikia mchambuzi huyu mbobevu wa siasa za kimataifa anasema sasa nchi imefunguka. Wewe unasemaje?
Ni sahihi. Kwanza mi napenda kwanza nishukuru serikali ambayo tunayo sasa hivi. Bado sitaacha kusema katika vipaumbele vile vya 4R ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi, reconciliation, reforms, rebuilding, resilience.
Naam.
Aliamua kufungua kwamba watu wafanye siasa kwa uhuru, na ukitaka kuona mchezo wa siasa uwe mzuri, basi ni kwa namna hii. Aida Khenani siwezi kumpuuza wala kumdharau, ni mtu ambaye tukumbuke mwaka 2020 kipindi kigumu cha siasa za Daktari John Pombe Magufuli, katika viti 272 wabunge wote wa upinzani walipoteza viti 271. Alikuwa ni mbunge pekee katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wewe fikiria katika uchaguzi namna ambavyo ulikuwa mgumu wa wakati ule, lakini peke yake ndiye aliyeweza kuingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa hii inatupa picha kwamba hata leo nilipoona kwamba watu wanamzonga, watu wanamfuatilia, mimi kwangu sio kitu cha kushangaza.
Kwa hiyo kwa mfumo wa kisiasa sasa unasema kama anavyosema wengine labda ni moto wa mabua, au ni unakubali kwamba kama alisema nchi imefunguka, watu walikuwa na hamu, au moto utaendelea?
Mimi nafikiri wanasema muda ni ukuta. Tuangalie kadri siku zinavyozidi kuendelea. Je, Kenani huyu ndio tutakayemuona katika mapokezi yao? Mimi nafikiri ni kwa sababu tu kwamba milango ndio imefunguka. Unajua maji kwamba kwa mfano maji chemichemi ukizuia itazunguka, mwisho wa siku kutoboa, inatoboa kwa kasi. Lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea unakuta ile kasi inafanyeje?
Inarudi nyuma.
Inarudi nyuma. Kwa hiyo mimi kwangu naamini kwa sababu tu ni kwamba ni kitu walichokuwa na hamnacho, lakini sioni kama ni kitu ambacho kinaweza ndio kukiishi. Siamini katika hilo. Nafananisha tu na chemichemi ambayo inabomoa, yani umeiziba afu then inapokuja kutoboa ile ardhi inatoka kwa kasi, lakini the way inavyozidi kuendelea inaanza kupunguza nini kasi. Kwa hiyo mimi naamini kwangu kabisa kwamba ni ile kiu na hamu waliokuwa nayo wanachadema.
Mheshimiwa Alex mwenzio anasema yeye anaamini huu ni moto wa mabua, kwamba kama chemichemi, maana tayari walikuwa wamefungiwa, walikuwa na hamu, lakini haoni kama wanaweza akaendelea kwa moto huu. Wewe umesema nchi imefunguka, bado unashikilia hapo hapo?
Katika uchambuzi wa kimataifa
Ndio.
lazima ukiri tu kwamba Chadema imepita katika moto na imeweza kutoka salama. Tulikuwa na vyama vingi toka mwaka ule 1992 vyama vinapoanzishwa. Kuna vyama vingi ambavyo vilianzishwa na tunaona viliweza kuzima baada ya miaka 5 ama 10. Asilimia kubwa vyama vingi havikuvuka penye miaka 10 hapo, vikiendelea kusimama katika uimara wao ule wa kuwa chama kikuu cha upinzani. Lakini tunaona Chadema toka kimeanzishwa ule mwaka kiliweza kwenda taratibu, hakikwenda kasi sana kwamba mwaka ule ule si kifanyeje, kilienda taratibu na mipango yao mizito mizito. Walivyoamua kwanza kuingia kwenye mbio za kugombea urais mwaka 2005, Freeman Mbowe alipochukua fomu kwa mara kwanza kupeperusha urais, ni moja kwa moja tunaona hawajapoa na chama kimeendelea kwa imara kadri siku zinavyokwenda. Kwa Chadema inavyopitishwa, watu wake kupotea, watu wake kufungwa, kushikiliwa mahabusu, kukaa magerezani, kufungiwa chama, lakini bado kinatoka imara, bado kinaibuka kwa nguvu zaidi. Mimi sioni kuzungumzwa kwamba kinaweza kikawa ni moto wa mabua. Zaidi zaidi ninaona kwamba kinaendelea kukomaa zaidi. Waswahili au wahenga walisema dhahabu ili iweze kung'aa ni pale inapopitishwa kwenye moto. Sasa ninaona Chadema kama wamepitishwa kwenye moto, lakini bado wanapotoka wanatoka wanang'aa zaidi.
Na Mheshimiwa Justin, umeshuhudia wakiwa watu wanapewa kadi za kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakidaiwa kwamba wametoka CCM na wanapewa kiapo cha kuwa wanachama na wanakiri kwamba ninajiunga nikiwa na akili timamu. Je, unaamini kwamba hili tukio umelipokeaje?
Kwanza lazima ujue kwamba siasa ina mchezo, siasa ni science. Aida Khenani ni mtu ambaye ana sayansi ya siasa. Kwa hiyo pale inaweza kawa ni mawili, inaweza ikawepo tukio la kutengenezwa, likawa tu ni tukio kwamba unajua sherehe unapoisherehesha lazima watu waone kuna kitu ambacho kinatokea. Na nimeongea kitu cha kwanza kwamba kwanza kabisa ambacho zingatie, chama ndo kwanza wamekipa nafasi ya kufunguliwa.
Ndiyo.
Yaani ni kuku amekatwa mguu, sasa unamruhusu atembee. Unanielewa? Kwa hiyo mimi siamini kama kweli wale watu ni wanachama kutoka Chama cha Mapinduzi.
Bado hujaamini.
Sijaamini kwa sababu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni taasisi ambayo ni imara, ambayo iko very powerful. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kwangu ni kiini macho.
Bado nataka ushuhudie, bado one zaidi.
Bado siwezi kuamini katika mambo kama ambayo nimeyaona leo. Ni kitu ambacho ni kiini macho kile.
Mheshimiwa, unasikia ndugu wako anasema yeye anaamini huenda kikawa ni kiini macho kwa sababu yanayoendelea bado haamini. Wewe lile tukio umeshuhudia watu wakiwa wanaapishwa na wanasema nikiwa na akili timamu, wanadaiwa kwamba wametoka Chama cha Mapinduzi. Wewe je, kwako umepokeaje?
Kwanza tumekubaliana hapa kwamba palikuwa na umati mkubwa sana wa watu. Aida Khenani amepokelewa na watu wengi sana pale Kirando. Lakini kitu ambacho Justina anatakiwa ajue kwamba kabla ya mwaka 1992 huko nyuma chama kilikuwa ni kimoja ambacho asilimia kubwa wananchi wote walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Waliozaliwa kabla ya hapo au waliopevuka baada ya hapo ndipo kama sisi pengine ndio unakuta labda hajapitia kwenye chama hicho au hajapitia kwenye chama kingine chochote, lakini ile miaka ilikuwa ni lazima uwe Chama cha Mapinduzi. Sasa mpaka vyama vingine hivi vya upinzani, vijana wote wa zamani waliokuwa wamepevuka kabla ya huo mwaka, ilikuwa ni lazima, kwa sababu kila sekta ulikuwa ukiiendea ni lazima kwanza uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Vijana wote wa zamani.
Kwa hiyo asilimia kubwa wote walipitia kwa Chama cha Mapinduzi. Baada ya vyama vingi kutangazwa, manake asilimia kubwa ya watu ambao naona wana umri mkubwa mkubwa kama tulivyowaona pale, kwa sababu wametamkwa majina kabisa na ni watu wazima. Kwa umri ule niliowaona mimi pale, ni dhahiri kwamba wale ni watu wazima ambao kabla ya hapo walikuwa Chama cha Mapinduzi, na hata sasa hivi nikiambia kwamba wametoka Chama cha Mapinduzi wameenda kwenye chama kingine cha upinzani kama Chadema, mimi ninakubaliana kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioko kwenye vyama vya upinzani wenye umri kama ule walitokea Chama cha Mapinduzi wakaenda kwenye vyama vya upinzani. Na kwenye siasa ndivyo ilivyo, ni kawaida kuona kwamba mtu anatoka chama hiki anaenda chama hiki, anakuwa na sababu zake mbalimbali.
Kwa hiyo hii tukio unalitazamaje?
Lile tukio ni tukio ambalo nimezungumza hapa kwamba ninaiona Chadema ikizaliwa upya, ninaiona Tanzania ikifunguka, Watanzania wakipata nuru. Watanzania manake walikosa mtu wa kuwasemea, chama cha kuwasemea. Nimeona wakiwa na shangwe muda wote, wanashamla shamla mpaka wanatulizwa, wanashangilia, manake wamepata mahali pa kupumulia. Walikuwa tayari wapumui kwa sababu chama ambacho wao wanakiamini kwamba kinaweza kikafikisha hoja zao wakapumua kwao, kilikuwa kimefungiwa zaidi ya siku 310, sasa kimefunguliwa. Nimeona shamla shamla na nyuso zenye furaha.
Kipindi hewani ni habari na uchambuzi. Tunakualika zaidi kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unatutembelea TikTok, unatutembelea Instagram, Facebook, majiji yote hayo tunapatikana. Usisahau kuingia YouTube, huko tunaachilia interview zote na vipindi vyote kwa ukubwa wake. Ingia, andika Alama Global. Kama bado huja subscribe, basi kule fanya hivyo ili tufuatilie mambo yote tunakuwa tunaachilia, utakuwa wa kwanza kupokea. Mimi ni mchambuzi kiongozi hapa studio, narudi kwako Mwamtobe tena mara ya mwisho. Nataka kujua neno lako la mwisho, mtazamo wako kwa hiki ulichokishuhudia leo, watu wakipokea kadi na wakidaiwa wengine kwamba wamekataliwa mpaka wafuate utaratibu, kwamba ni kweli Chadema wamepanda thamani kiasi hicho, hata wawaambie watu wakaandike barua kwanza ndipo wapate kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nafikiri mimi nimemuelewa na akazungumza kwa kueleweka zaidi. Amesema kwamba kuna wanachama ambao walikuwa Chadema wakaenda ACT. Sasa huko ACT hawajajua wamekumbana na kitu gani, wanataka kurudi. Sasa katofautisha kati ya mtu anayejiunga na mtu anayerudi.
Ni Chauma
Ametumia nafikiri ni ACT, kazungumza kwamba ni wana ACT. Sasa mtu ambaye aliondoka anataka kurudi, nafikiri chama kina misingi yake kwamba huyu mtu ni tofauti na yule anayejiunga. Huyu anapaswa kuandika barua ili aweze kurejea. Sasa yeye kazungumza pale kwamba aliomba ili waweze kurudi, yeye akawaambia kwamba mfuate taratibu, kwa sababu ni sawa na mke ambaye ulikuwa unaishi naye ameondoka bila sababu za msingi, Amefika huko kapuyanga puyanga, sasa ukute tu jioni anasema anarudi. Wakati majirani wote, ndugu wote tuliwatangazia kwamba mke wangu hayupo. Maanake kuna taratibu ambazo anapaswa afuate ili hata wale majirani au ndugu zako waambie kwamba mke wangu amerudi, tofauti na yule mke ambaye wewe ndio muda huo unataka kumuoa. Nafikiri mimi nimemuelewa, na chama ndicho kina msingi huo. Kila chama kina msingi wake. Kwa chama cha demokrasia kina msingi huo kwamba kama mtu umeondoka unataka kurudi, unapaswa uandike barua.
Mheshimiwa Justin Antonio Kashililika, wewe na wewe unaweza una neno gani? Je, Chadema kimefikia thamani hiyo au la? Lakini maoni yako kwa jumla, neno lako la mwisho.
Bado sana, lakini muda ni ukuta. Kama kweli hao ni wana CCM, tuwape muda.
Tutaona.
Sio muda mrefu utasikia narudi nyumbani kumenoga.
Wale ndio wale.
Kama kweli ni wanachama cha Mapinduzi. Hebu kumbuka statement moja ya Lazaro Nyalandu. Lazaro Nyalandu alipohamia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliporudi kuna kauli alisema, tutachezeje wimbo wa Bwana kwenye nchi ya ugeni. Kwa hiyo tuwape muda.
Bwana, hawa ni wachambuzi, wanatunza rekodi, wanakumbuka. Ukifanya jambo wanalielewa. Sasa tunataka maoni yako hapo chini, una like, una comment, lakini unaweza ukashare na kwa jirani yako aweze kujua kwamba Alama Global kumeiva. Sasa ni mwanzo mwisho Alama Global, tunakuletea uchambuzi, udadavuzi na ripoti mpya mpya. Mambo yote mazuri mazuri ni hapa jijini Alama Global.